Jaribu kukaba pale, lakini anamkaba Rushine De Reuck.
Maema.
Atletico na nani na nini?
Neo Maema yuko nyuma ya mpira, tuone katika jaribio hili itakuwaje.
Atletico sio leo. Arsenal na Bilbao.
Amesema
Neo Maema imejazwa ndani, anacheza kwa kichwa, hatari langoni. Kibu Denis,
Yeah! Kipa tuna.
attempt nyingine kutoka kwa Kibu Dennis Prosper.
Rahisi akapotea akabaki kwenye eneo lake, na Kibu Dennis alivyopiga mpira umekuja alipo.
Angalia hapa, angalia dashboard hapa. Hapa nimefungwa tayari hapa. Ona mtu anakosa kosa tu ujinga.
Huyu ndio tofauti ya Simba na Yanga hii leo.
Nani kuna
County.
Imewekwa mpira pembeni, Celestin Ecua.
Mpira umeisha.
Celestin Ecua, jaribio lake limekataliwa.
Toa zitende sasa.
Dumbia amepokea Pacome, acheza tena Aziz Andabwile, pasi yake imepotea.
Mpira ule bwegi anamaliza mpira ule. Unamuona kabisa.
Kagoma
twende twende.
anakaa imara, Ibrahim Hamad Bacca, mpira uko juu tayari ameshaotea Clement Mzize, kipenga kimesikika.
Anamaliza walai.
Chapu chapu tunaondoka.
Bwegi anamaliza walai.
Chapu yaani ashindwa kuanzisha.
Ameshaangalia muda.
Anataka kajae.
Sasa mjeni wakati mpira umeisha hapa, mpeleka mbele tu.
Hii ni miongoni mwa nafasi za dhahabu kabisa ambayo waliipata.
Toa replay basi.
Alikuwa na uwezo wa kupass kwa mwenzie Clement Mzize, akawa anataka kuingia kwenye vita, alipass lakini kwa kuchelewa, akawa amefika na kufanya sliding tackle ile.
Mpira umeisha.
Anamaliza mpira ule maskini.
Lucian Stanley Deluf, mzaliwa wa Cape Town, Afrika Kusini, kihistoria jiji
Kumbe tushatua tayari. Sasa kila siku sisi, kila siku sisi. Leo tunafungwa, iliyopita tumefungwa.
Djigui Diarra, moja kati ya watu ambao wamekuwa na performance bora kwenye mchezo huu.
Sasa sisi tunasema tutaongea nini?
Licha ya kufungwa hata goli moja, yani game sita.
Mashabiki wa Yanga wanaonekana juu, Lowassa Hamza akiwa anashangilia kweli kweli.
Yaani tumefungwa mapema, tumeshashughulika tushughulike wengine. Mambo ya
Haja ya kufanya
Moja kati ya kitu
mambo ambayo
usajili, bora kingecheza kikosi kile cha mwanzo.
ambacho wanakifurahia ni kufungua pazia la ligi kwa kufanya bora.
Bana mimi nasema huyu ameingia. Kuna muhimu gani sasa kusema tujitapa mbele za watu kwamba tunafunga hapo watu wafunge?
Homa inawezekana anamwelekeza nafasi ambayo aliipata Ecua kwamba ungeweza kufunga lakini ukachagua kupasi.
Kila siku tunafungwa sisi. Sasa tufanyaje yani?
Sabila Miraj akiwa anakata, anakata, lakini Ahmed Ali
Kisha
Kwa mama wange tuangalie basi kama kuna shida ipo tu sawa.
yupo katika wakati mgumu, anaangalia, anaona kulikoni.
Sasa mambo kila siku
The return of Ubaya Ubwela ndio kampeni ambayo anaingia nayo kwamba ni Ubaya Ubwela season 2 kuelekea msimu ujao wa 2025 2026.
sasa unaona yaani mimi nachotaka unaona kitu kwa mfano mtu na kabisa hapa kuna wachezaji fulani wanazingua vipi? Fanya sababu basi, fanya sababu atoke.
Licha ya kwamba
Aingia wengine.
unaweka 80
haujaanza vyema katika
Mpaka dakika
80
mchezo wa
80 ndio
ndio
ufunguzi, Mzee wa Saluni yupo katika wakati
mnamuingiza mtu watu ndio tunategemea tarehe 24.
unamuingiza mwalimu
mgumu kuonyesha ishara ya majonzi.
Sasa hichi sio kuingiza mwalimu kuingiza nini?
Amechoka kwelikweli, ametepeta, amevalia uzi mpya wa bluu wa 2025 2026.
Yaani mtu muda umeisha bidi mfanye hesabu mapema. Yaani mtu muda unaenda mfanye hesabu mjue muda unaenda tumefungwa tufanye hesabu. Na hiyo muda unaenda
ukaka
Mashabiki namna hiyo wakiwa na
asubiri
kaka
furaha za kutosha, wanakiwa wanashuhudia
acha Mungu. Mpaka muda mwingine anasema si bora angebaki fulani, bora angebaki
Bado mpaka kumfungia.
kubwa kwelikweli, furaha iko upande wao, lakini jiji ni Dar es
fulani kwa sababu walioingia na hawajafunga nani?
nao bado mpashi
Salaam, ni usiku wakati huu usiku ambao wananchi wameliteka,
Shida mimi mpaka leo sielewagi. Shida uongozi, shida ya timu, shida ya wachezaji, shida nini? Yaani
Onda wangalie
Dodoma Jiji
sielewagi au shida si mashabiki.
madu
wa Jangwani wameliteka, wao ndio wenye
Sielewi yani.
changamoto nyingi wala kila kona changamoto.
furaha. Jump jump kabisa.
Yaani leo ukisikia siku ninasema mimi sasa hivi tunawafunga sasa hivi nini? Mechi yote tunawafunga mimi siwezi kusema. Sasa kila siku nasema mwisho siku naja kusema.
Tazama matunda ya kodi yako, nguvu ya kodi yako.
Utoto.
Anko simu ina Anko, anko, keki imefika hii, tuanze tukakate.
Mjinga wewe, ukate keki kivipi wakati nimefungwa?
Yaani anko unaniita mjinga, uliagiza mwenyewe keki, mimi nimefuata.
Yaani mtu umefungwa na kataje keki? Mbona ndugu yangu tumia akili? Wewe mpira hujaangalia.
Mimi nimesikia tu watu wanashangilia huko, mimi nikajua mwanangu Kante katupia chuma au vipi? Sasa sikia mwanangu, twende tukakate keki. Haijalishi ndo mpira huo mwanangu. Hmm?
Ndio mpira maana yake matokeo unajua, nasema ndio mpira.
Ah ah. Yaani kufunga, kufungwa kote kupo.
Acha ujinga wako.
Ankoli. Kwa hiyo keki tunafanyaje sasa?
Kale mwenyewe.
Kaka uliagiza 30,000 hapa.
Kale mimi simekwambia kale imelipiwa kale.
Maamuzi hayo mimi najua una hasira mwanangu, twende tukakate keki tule.
Sasa kale keki umefungwa jamani, mtu umefungwa unakata keki, unakata keki vipi sasa?
Kwa hiyo uli.
Wewe ungeweza kata keki kama umefungwa.
Swala sikukata keki, mimi ningekata.
Sasa kujua sio simple, ilishapona.
Sema sema nini? Kwa hiyo ni gale au vipi?
Kale mimi nakuwa nasema.
Basi sio mbaya mwanangu. Keki umelipia mwenyewe, nisikupe hata chochote kitu.
Chukua kaka, congratulations. Umekaona? Oe ankoli.
Ndugu mbona nitafuta congratulation na nini nimefungwa ndugu yangu, congratulation na nini sasa?
Mwanangu keki umelipia wewe, hii mimi sijatoa hata 100 hapa.
Sasa mimi na usikae na congratulation wakati nimefungwa jamani.
Tukale basi keki. Congratulations hii tunatupa, tukale keki. Yaani tule tu kama chakula chetu cha jioni.
Toka unanitafuta toka.
Oe anko.
Oh, Nzala akui. Mimi niko tu kwa ajili ya kuwathibitishia. Niko Iringa, nitathibitishia kila kitu muamini kwamba nakuwa na vitu nilivyovaga zamani havinitoshi. Haya, naanza cha kwanza. Hichi hapa hichi. Hichi hapa nilikuwa navaga hiki. Sasa hivi hakinitoshi. Oh, jaribu. Naona na kutosha. Na huko kuna scorpion huko. Na nge za huko zinauma hizi. Ngoja nijaribu. Naona kama kinanitosha kinitoshi. Ndio ukasema oh, kinakutosha bwana hujajaribu. Ah, hicho hapo hicho. Kimenitosha? Hichi. Lakini hajanitosha. Ngoja nichukue kingine. Kiko wapi? Hapa hiki hapa. Hiki kingine nilikuwa navaga hichi, nilikuwa navaga sio kama sio nini. Angalia ukiangalia hapa karne zake zilizopita. Yaani mimi kazi yangu ni kutuziwa tu. Ni kutuziwa. Vitu vyangu vingi viko ndani. Nimetuziwa vitu vingi viko ndani nimetuziwa. Mpaka mitihani ya chekechea ipo ndani. Nimetuziwa. Mkinikera tu mimi naonyesha. Yaani mimi ni kutuziwaga tu. Angalia kwa hichi kiatu. Oh, kinakutosha. Jaribu. Ah, hicho hapo hicho. Kimenitosha.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kitambo sasa kui kitambo hicho kiatu cha kitambo. Changu cha kitambo hicho. Haya mwisho. Ladies and gentlemen, for surprise, for this shoes, for my life, for my life to be my shoes from my heart, my shoes from like you, my shoes from this, my shoes. Ladies and gentlemen, welcome for my shoes. Iko hapo hicho. Ala. Oh, Zara hajaiva choma kumoyo hii hapa. Sina eti choma kumoyo. Hiki hapa nilivaga najua lini? Nilikuwa nimvalia kuna ina nguo zake nyeusi. Na nguo zake. Sio suti ila na nguo zake nyeusi. Nguo nyeusi lakini kizibao cha suti. Ina nguo zake. Mama kwambia, oh Nzala kui. Mimi nazidi kuaminisha tu kwamba kuna vitu vya zamani ambavyo naaminisha kwamba nakuwa. Macho kumoyo kama hii hainitoshi. Ya muda mimi nikutuziwaga tu. Mbona dipanya zimeanza kula. Lakini toshi, yaani cha kitambo. Kwa hiyo mkome kunianza kunisabu kunielewesha elewesha. Ifaa wajuaji sana kuliko mimi mjuaji. Kuliko mimi. Kwa hiyo maana hadi panya zishaanza kula huko. Panya sio kula hizo lazima tu na mimi mwenyewe ni nani. Ni lazima na mwenyewe ni siwezi kula chakula hivi ugali hivi hivi, lazima nitembeze ni. Lazima niongee nasi. Umeona? Cha kitambo hicho. Mkinikera zaidi, mkinikera na kuwaletea mitihani. Mitihani ya chekechea, sio la kwanza, ya chekechea. Naonyesha. Mpaka mkubali kwamba Nzala wewe kweli uliwahi kuwa mdogo, sasa umekuwa mkubwa. Mpaka ukubali. Mkataa naonyesha. Mimi kuonyesha tu. Sasa hivi nataka mtake mniambie mnataka mkione nini cha zamani. Yaani kile kinaonyesha. Kama sasa hivi ngoja kwanza kabla ya kunywa supu nikanywe togwa.
Ujue leo umeniheshimisha eh. Yaani mtaa wote walikuwa wananichunguza siletagi pisi, ila ulivyokuja tu ulivyoacha pale ndala nje watanikoma.
Jamani mimi.
Samahani jamani, room of service. Samahani kidogo. Kuna kitu hakijakaa sawa. Kuna kitu hapa ni kisahau ya kutoa. Ah, kumbe nishatoa. Samahani jamani. Nishatoa kisha vyema. Tuhakikishe usituangushe au ndo bado. Tuhakikishe vyema kijana. Sawa. Niko nje.
Hivi.
Baby usijali. Jisikie tu upo nyumbani, si unajua tena.
Niambie mpenzi wangu. Afu
Ukakatoto
Room service, room service.
kuna
Kuna vitu na ni kitu kijakaa sawa hapa. Viatu, nikuja kufuata viatu. Viatu. Sawa kijana, tuhakikishe vyema sawa. Tuhakikishe vyema. Hivi viatu acha vibaki tu. Acha vibaki. Tuhakikishe vyema sawa. Mimi nipo, tuhakikishe vyema tu basi.
kwani baby, si ufunge ule mlango?
Aka katoto ka mwenye nyumba uka na kwa kasumbufu.
Nimesikia labda vibaya, nimesikia kama kufunga mlango. Kaka, geto la kuazima waga wafungaji mlango. Jiheshimu, jishikilie kaka. Umesikia?
Baby, kumbe geto lenyewe umeazima.
Lakini na wewe hata kama geto la kuwazima ndo umsumbue mwenzio hivyo.
Sio ana waga tunasapotiana. Tunasapotiana, sijali. Sawa, nipo nje sawa. Hakikisha vyema sawa.
Usirudi tena.
Tunakutegemea wanaume bado. Sirudi tena sasa. Sirudi.
Usirudi.
Sirudi.
Hata kama geto la kuwazima baby jamani na wewe.
Sirudi.
Sikia, nenda kuzima taa sasa kidogo hata niambulie ambulie. Dogo msumbufu huyu.
Samani jamani, room service. Akaya. Sema acha niondoke na mtatumia vibaya.
Relax, relax, relax. Tulia, tulia, tulia.
Nishachoka.
Room service, room service. Kuna kitu kijakaa sawa huku. Samani jamani, samani dada yangu mvumilivu sawa. Samani. Kaka na wewe gamia hapa, angalia kwa makini nitamsahau fundi asema kuja jioni hapo hajafika bado. Kwa makini unavyoigamia hapa sawa. Kuna hiki kina mtindo wa kuanguka anguka, kwa makini. Kwa makini sije kalegea kaharibika. Alafu nasema utandike hii shuka jamani, hii shuka nisema usitandike. Hii shuka sio kutandika jamani. Hii shuka ya kujifunika sio kutandika. Kaka mbona ni shamba geto kaka? Sisi tu shamba yako geto. Unaniaibisha kaka. Sijapenda unaniaibisha. Nipo sawa. Sema mtumie tu kwa leo. Nawaheshimisha kwa leo kwa sababu mwanangu mtumia usijali. Usilete ukali kwenye geto la watu.
Umesikia?
Baby, amna hata vifungu fungu tukafunge kale kamlango ili akija asi
Umesikia wewe si wazi.
Kaka umenichosha sasa. Nimekaa huko nje nafikiri siku yake. Kaka mnapiga timu baada ya kupiga mechi wewe unafanya unajadili mambo ya mpira kaka. Vipi? Man U leo ameshinda. Asema nakuja, nakuja. Usijali nakuja. Nakuja. Nakuja, siji sasa naondoka moja kwa moja sawa. Usijali.
basi njoo ukae wewe.
Yule muha sijamuona leo na siku ya tatu, umemlipa hela yake?
Sijamlipa na nina mikopo kibao, hata asipokuja tu ndugu yangu, maana siwezi madeni.
Maana naona mambo yashakuwa
Shikamoo. Shikamoo tena. Mambo. Mambo.
poa.
Naitwa mimi hapa naitwa mimi hapa naitwa mimi naitwa
Hebu tutokee hapa wewe. Naitwa.
dadangu, mimi sijitambulishe jamani. Eh? Mimi naongea na dadangu, siongea na wewe vipi wewe? Mimi najitambulisha, lazima unajiumize mtoto mzuri kama huyu. Anasema unajiumiza. Mimi bana, mimi ni kijana hapa hapa mtaani. Nieleze kwa kifupi tu, ni kijana hapa hapa mtaani, mpambanaji, hustler, lakini ni mtoto 2000 na miaka 22. Nitakiwa na familia ya kitajiri, sema ndo mambo akaingiliana. Wewe kama utojali dadangu. Ni nini kile jamani? Mwangalie jamani.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mbona hamna kitu?
Mbona afu wewe?
Kile anga kwa makini. Sijui kichwa changu kipoje mimi.
Hivyo ni kichauni mzima wewe.
Mimi najikuta si kichwa changu mda mwingine kinachanganyikiwa, sijui yaani sielewaje.
Sasa unamwona ana akili kweli?
Ah, tunaomba uende. Kama unataka kuelekezwa njia sema.
Hapo chini ulipo kali hapa na faidi. Huo mzigo na faidi. Samahani dadangu, mimi mambo sio mengi. 15 yangu iko kwa fundi. Samahani kama utajali, naomba namba yako.
15.
Koma wewe. Hivi unaona wewe unaanza kuwa na mimi wewe? Niache kutembea na watu wenye malenji huko mama wenye mavifua six pack nitembee na wewe?
Kweli. Kweli naona kabisa. Kazi hapa ndio umekosa. Samahani kwa na tania. Mimi napenda kuchangamka. Nataka tu nani uchangamfu wewe huko. Yaani uchangamke nione asili yako dadangu. Ni mbena wewe?
Makubwa jamani.
Mwe.
Naomba uende.
Samahani mimi nilikuwa tuna shida ya simu. Nipige, nimepotea hapa bwana. Nimepotea, naomba simu nipige mama. Kuna mtu nimpigie.
Kwani hajakuelekeza wewe mtu?
Yaani sijui, yaani naona ghafla tu nimepotea afu amenielekeza hapa.
Sasa ulikomalize salio langu.
Kwa hiyo simu yangu yenyewe sina hapa, nimeacha huko. Kwa hiyo ndio maana nimeleta.
Sija kawa tapeli huyu wewe.
Naomba uongee dakika chache sije ukamalize salio langu.
Tapeli wapi? Jamani watu usizime simu. Ningekuazima simu ningejisikia raha.
Hiyo 15 iko wapi? Mbona unazima simu?
Hata ile mbamba mpoje sasa hivi tena kuhusu.
Wewe koma, mimi sio mwembamba sawa eh?
Wewe ni mnene ukaa na wembamba, ila
Na nyama yangu ya kutosha hapa, wewe unayo?
ukikaa na mnene kama huyo unakuwa na mwembamba 25.
Ha. Wala wako ukimbia tu na
Ukaa na mnene kama huyo huwezi ukasema mnene. Wewe unakuwa ni nani hicho? Yaani kama wengine.
makubwa jamani. Akikimbia na simu yako.
Hata mbona unaongea sana wewe?
Nitamnukia kichwa hata waamini.
Nangu upoje?
Teknolojia.
Namba yako 99?
Wewe, kwani wewe hiyo simu unaifanyia nini? Eh?
Nilikuwa nauliza tu namba yako ni 99.
Mbona sikusikii ukiongea na huyo mtu?
Alhamdulillah, namba nimeipata.
Hao katapeli hao.
Katapeli wapi? Ndio bwana andama wewe. Hapa nikumsumbua, namba nimeipata. Dadangu sasa naona apokei sasa, hamna umuhimu tena kuonekana simu yako. Kama utajali next time night meet.
Nishakusaidia simu, unataka nini? Nenda. Wewe vipi?
Ole wako hela zetu zipotee kwenye simu.
Ni kwamba wewe mimi najua tuna watu wa system, ndio maana namba yake nimeijua kwamba namba yake mwishoni ngapi. Sasa dadangu, acha ombea ombea sana. Sio mzuri, utanenepa.
Nenepe mara ngapi?
Wewe nilikuwa naenda huko.